Itafika siku kuna bwana mmoja ataambiwa azunguke dunia nzima, atafute alibakia ambaye anatakiwa atolewe roho. Yule bwana kila akizunguka anasema sijabakisha mtu hata mmoja. Ataambiwa arudi tena kama mara saba hivi, mwisho ndo atafafanuliwa na mwenyewe Mungu kwamba aliyebakia ni wewe mwenyewe. Nilisahau kujitambulisha. Naitwa Abdulatif Maundu, ni katibu wa hamasa na chipukizi kata ya Mabibo. Katibu, karibu uweze kumkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya kufungua.
Karibu mwenyekiti, tufungulie kikao.
Ng'ara vijana ng'ara, bado hawajasikia. Ng'ara Mabibo ng'ara! Viva vijana viva! Aluta! CCM imara! Mbona mmepoza? Vijana msilale, lale, lale. Vijana msilale, bado mapambano. Mabibo msilale, lale, lale. Mabibo msilale, bado mapambano. Viva vijana viva! Ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, mama yangu Silvia Katekamba, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, baba yangu Baba Askofu Mchungaji Lucas Michael Mgonja na kamati yako ya siasa, ndugu katibu wa hamasa na chipukizi mkoa wa Dar es Salaam, wageni waalikwa, vijana wote wa CCM ndani ya kata ya Mabibo na majirani zetu, nipende kutambua uwepo wa serikali ya wanafunzi wa chuo hiki cha usafirishaji, ndugu yangu spika pale, lakini nipende kutambua uwepo wa katibu mstaafu wa UVCCM kata ya Mabibo, ndugu yangu Adam Alfan Madenge. Kiujumla itifaki imezingatiwa. Kabla sijafungua mkutano huu, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi nasema bila Mungu tusingekuwa hapa. Hivyo basi, kabla sijafungua
Mgaya, karibu na wewe wasalimie.
CCM oye! Mbona mmelala sana? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina mimi naitwa Mgaya, ni kijana mwenzenu mwenye miaka 28, mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana kata ya Mburahati, lakini kwa baraka za Mwenyezi Mungu nilikuwa katibu wa wazazi wa mkoa, lakini kwa sasa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu. Karibuni Mbulu kwa wageni.
Asante. Lakini katika hafla hii tunaye Mheshimiwa diwani wa viti maalum na mjumbe wa kamati ya utekelezaji vijana mkoa, dada yangu Hawa.
Ng'ara Katekamba, ng'ara! Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini kwa kutambua pia tunaye mjumbe mwingine wa halmashauri kuu ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, dada yangu Samina Patrick Mashauri.
Viva vijana, viva! CCM oye!
Lakini kama mnaitoshi, nimwombee radhi katibu wangu wa CCM wa wilaya, ndugu yangu Henry Msunga Mwenge. Zilipotolewa siku 14 na yeye amezitumia, yuko Dodoma, ingawa kaniambia yuko njiani anarudi leo, lakini kwa leo amewakilishwa na katibu wa wazazi wa wilaya mzee mzima Masumbuko Philip Mahindi.
Chungwa mwana Mama Kate hoye!
Suluhu Hassan oye! Kate Silvia Kamba oye! Mkutano mkuu oye! Dumu Chama cha Mapinduzi! Tunaelekea miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi. Kuna salamu maalum ya chama. Sema CCM imara, nasema inaanza na wewe. CCM imara.
Asante. CCM imara. Basi hapo ndio viongozi tuliopo hapa wa ngazi ya wilaya, na kama ulivyotambulishwa mama yetu Mama Dafa, mwenyekiti mwanamke pekee katika ngazi ya kata tunaye humu ndani, na ninajua mahusiano yao makubwa na kata ya Mabibo. Lakini ndugu mwenyekiti, ili tuokoe muda sasa, naomba watambue uwepo wa katibu msaidizi wa mkoa. Huyu nampa maiki aseme hapa ili awasalimu wananchi.
CCM oye! Vijana ye! Kina mama oye! Mama Samia oye! Mama Katekamba oye! Asante sana. Ndugu zangu, mimi nimemwakilisha katibu wa CCM wa mkoa, nimemleta mwenyekiti wetu wa mkoa kama mgeni rasmi. Lakini kwa kweli kina mama aisee wanaweza. Mama Samia anaupiga mwingi, Mama Katekamba anaupiga mwingi. Leo tulikuwa kwenye kikao cha RCC kule, kikao kimeisha, akasema katibu, tuondoke, hamna kula chakula, twende kwenye shughuli ya vijana. Kina mama wewe, hongereni sana, fanyeni kazi. Vijana tunawategemea sana kwa ajili ya uimara wa chama chetu. Sana.
Asante. Basi kabla maiki haijarudi, naomba mumpe katibu wa hamasa na chipukizi ambaye leo pia ni mtoa mada awasalimie tu basi.
CCM oye! Dar es Salaam safi! Ubungo safi! Alipo mama, Mama Katekamba safi! Nashukuru sana.
Asante. Sasa mama, kwa kumalizia, nakumbuka siku moja ulikuja kule Ubungo ukatuhimiza si ambao umri tena ndio unakuja kwako, tuache alama. Basi leo naomba nikuonyeshe alama niliyoiacha kama katibu wa siasa na uenezi. Ninaye kijana wa CCM mtandaoni ambaye ni mwanangu mwenyewe, ingawa mwenyewe anajisifia sifa nisiyoitaka. Kila anapotambulishwa anasema mtoto wa mwisho. Mimi bado sijamaliza. Hebu simama mwanangu.
Za kiuongozi mama, basi wilaya yako ya Ubungo nayo iwe ni sehemu yake, kama ambavyo ulivyofanya pale mkoani. Ulikuwa na katibu wako wa wazazi, sasa hivi yuko huko Mbulu. Haya ndio mambo tunayoyataka na sisi katika mkoa wako na katika wilaya zako tano za mkoa wa Dar es Salaam. CCM oyee! Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba kwa nafasi niliyopewa sasa nikukaribishe mgeni wetu rasmi ili uzungumze na wana CCM hawa kupitia jumuiya ya vijana katika mkutano wao mkuu kama mgeni wetu rasmi, ili angalau uzungumze neno litakalotupa faraja katika siku ya leo. Karibu sana mgeni rasmi.
Wilaya ya Ubungo pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa waliopo hapa wa wilaya yetu ya Ubungo, viongozi wa kamati ya siasa ya kata ambao mpo hapa kata ya Mabibo, wajumbe wa halmashauri kuu ya kata ya Mabibo, viongozi wa chama waliopo wote, lakini mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi hapa Mabibo, waalikwa wenzangu wote, mabibi na mabwana, vijana mpo? Mwenyekiti, leo ni tarehe 30 ya mwaka huu 2022 21. Tuna siku moja tu tunafunga mwaka. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu kwamba ametupa uhai, tumeweza kukutana tukafurahi. Wenzetu tulikuwa nao, nimewataja baadhi, wametuacha. Hata juzi tulikuwa na msiba. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba mpaka leo tupo na hakutuacha hivi hivi, ana sababu na sisi, anataka tufanye jambo katika maisha yetu, hata tutakapoitwa tutakuwa tumejiandaa. Au hapo vipi jamani? Hayo ndio malengo ya Mungu, kwamba anatupa muda tumtumikie, tumuogope, tuishi kwa amani na wenzetu. Mungu ndicho anachotaka. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba leo tarehe 30 tuzidi kumuomba kwamba na kesho tarehe 31 tuimalize vizuri, tuingie mwaka mpya. Kwa huu mkutano wenu maalum mmeufanya wakati mzuri sana, mwisho wa mwaka. Mmetoa taarifa yenu, mmeisoma taarifa yale ambayo mmeyafanya na yale ambayo mnakusudia kuyafanya. Niseme tu kwa mkoa wa Dar es Salaam tuko salama na Ubungo iko salama zaidi, kwa sababu hata hizi fedha za uviko ambazo tulipewa wilaya zote za mkoa, lakini walioongoza katika kufanikisha na kujenga na kufanya yote ambayo tumekusudia yafanywe ni Ubungo ndio wameongoza. Na hii sio haikuja kwa ajali, ni kwa sababu kuna mshikamano kati ya viongozi wa chama na viongozi wa serikali na halmashauri zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hongereni sana madiwani kwa mshikamano mlionao katika wilaya yetu, na madiwani wenzao mmejitahidi sana. Sasa msirudi nyuma katika kila kinachofanyika, iwe kwenye jumuiya, kwenye chama, halmashauri na serikali, tuwe tunaongoza hivyo hivyo. Na hii inatoa uhai zaidi kwa wanachama wa jumuiya na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi mmeandaliwa, mnaandaliwa, vijana wanaandaliwa, na ndio tofauti ya chama chetu na vile vingine. Chama cha Mapinduzi, baba wa taifa.